Canva templates. Haya, so tukisearch kwenye Friends Gathering, umeona hili data tulivyoandika, eh? Friends Gathering itatuletea vitu ambavyo ni similar to tunachotaka tukiseme. So let's say tunataka Thanksgiving dinner, tunataka labda better together, celebrating the people who, au labda cozy friend, whatever. Hii italeta kitu ambacho kinafanana na kitu ambacho you want to do. So first lazima usearch, ujue nataka kufanya kitu gani, kina indicate nini. Ndio utaweza kusearch, utachukua ile template, you can work on it. Sawa eh? Na not only friends gathering, unaweza kusema labda kuna special meal. Let's say kuna special meal, special meal. Okay. So special meal itakuwa kama hivi, special promo, special burger. So you can even take this and edit. Kama kuna burger pale kwako, you can just edit this. Ehe. Yeah, hawezi kosa burger. Au this today's special, you can just do this. So chenye unachotaka ku Yes, you can do your own picture.
Unaweza uka-upload picha yako hapo.
Yeah.
Hapo utatokea vizuri.
Yeah. So yeah, picha yako na uhalisia.
Kwa picha yako ina uhalisia.
Unaona kuna sasa si kijana akikueditia unaweza kufikiri kapatia sana eh?
Si wale wangu
Akikueditia hiyo unasema eh, hii imekaa vizuri sana hii. So kuna hiyo you can, lakini best of all, kama unataka kufanya content ya Canva hiyo nzuri, kama unataka i grab attention, lazima hiyo kama storytelling, same as video content. Na storytelling inafanyika kwenye carousel peke yake. Carousel. Carousel ni zile ambazo una swap. Zinakuwa zina slides nyingi. So let's say me carousel, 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 labda restaurant. So mimi nimeandika carousel restaurant. Lakini the word is just carousel. Ukiandika tu carousel, mimi nimeongezea na restaurant.
Kwa hiyo unamaanisha
Kwa hiyo inakuletea picha zaidi ya moja.
Yes, means more than one. Kwa hiyo umeona hapa kuna restaurant afu ina tano. Hii ina tano, hii ina tano, hii ina tano. So hapo unaweza ukatumia any hook kufanya mtu angalie content. Ukasema vyakula vitano usiode ukiwa kwenye restaurant yoyote. So ukaviweka tu cha kwanza, cha pili, cha tatu. So hizo ziko za kutosha ni unaziona eh? So zinakuwa ni nini? Zinakuwa ni carousel, like you swipe and swipe and swipe and swipe. Unaona eh? Kwa hiyo story
sasa ndo zinakuwa ni kama picha tu au inakuwa kama video?
no, ina maelezo.
Siku ile anatumaga zile na ndio mtu anasoma.
Wewe si unafanya decoration eh? Ngoja nikuandikie deco. Carousel deco. Decor. Aya, carousel decor. So umeona carousel decor zinazokuja? Style your home, your own home. 6 ways to decorate your home. So umeona 6 ways means 1, 2 zitakuwa 7. Including hii ambayo imesema 6. So kuna hii home decor tip ziko 5. 6 ways to decorate ziko 7. So unaweza pick two any.
Kwa hiyo unaweza ukaanzisha hata biashara yako online ukawa tu unatengeneza hizi mambo tu.
Two things ambazo I can advise you. First of all, kama unafanya biashara ya kwanza, tafuta ya pili ambayo itumii muda uifanye. Kama umeajiriwa, tafuta biashara ya pili ambayo unafanya itakubana uifanye. Huwezi ukateswa na mume ukatafuta mume mwingine. Unatoa shughuli ya kufanya ili usiwape time. Right?
Kwa hiyo hebu mwalimu jaribu kukliki moja hapo.
Okay, pick.
Kama ile ya kwanza ya pili kule juu ikaa vizuri.
Ipi hiyo?
Ya pili kutoka juu.
Jaribu kukliki moja unaziedit
Hii.
Ah, juu kabisa ile mstari wa kwanza kabisa.
vipi?
Hiyo hiyo six ile.
Ndo huu. Hii. Haya, tuifungue. So ukiifungua you can customize. Kucustomize not only that, lakini chini kuna similar to that hizi hapa chini pia. Why public speaking is powerful 6. Nikiweka na picha yangu huku nyuma naonekana bonge la designer. Yaani hapo hali sio aligawa nieleze kitu. Bonge la designer. Kuna account unazoona mtandaoni Zinakuvutia muonekano, lakini is rubbish kwenye kazi. Si ndio eh? Kwa nini? Kwa sababu wao wana maintain the look. Muonekano mzuri, the graphics na everything. Kwa hiyo I can take any of this. Na kuna ambazo zinacheza video lakini ni carousel pia. So umeona ina swipe lakini inacheza video.
Unacheza si ndo nzuri kabisa.
Eh. Yeah, lakini sasa hii inabidi kwanza uwe ufanye mazoezi kwa sababu inataka uwe na ukikosea umeharibu muonekano. So you need to be very very wewe umesha advance. So ziko nyingi. Now to customize hiyo au tuchague nyingine? To customize hiyo. To customize hiyo. Haya, let's customize it. Now, ili kudesign picha yoyote, design yoyote, kuna vitu vya kuzingatia vya kwanza Sumaya na Madam Deco. Cha kwanza, you need to have your own brand color. Mwanzo nilisoma nikwambia nitawaambia baadaye. Huwezi ukadesign bila kujua your own, kwa sababu huyu ameweka color zake. Yeye anapenda this look, this ni nini, warmth, sijui whatever, mimi sio mtaalamu. Hiyo. So hii color unaiona hapa, ukigusa huu mshale huu, una color yake. So you can even change ukaweka color unaoitaka wewe. May I can put any color I want. I can even pick. So umeona, I can change that to be color nayoitaka. Maybe the red. Then baada ya red, nikishachagua red, this is the color, that's it. Nimeshachagua color. So ukiangalia hii, oh sorry. Color red, wait, wait, wait. This is the color.
Nimempa picha ambayo sijapiga chini. Hii chini
Naona bado unaendelea na AI eh? Anakushangaza eh? So I can change the color. Umeona imekuwa red eh? Na I can even change hizi maandishi. I can change this, nikafanya pia ikawa red, red, alafu nikasema change zote, badilisha zote. Kwa hiyo I can change everything ikawa red as you see. Umeona? Kwa hiyo kwanza cha kwanza hakikisha muonekano una match your brand colors, style, font. Kama unatumia font hizi, make sure you maintain this kwa sababu inatengeneza feeling. Unakumbuka nilisema kuhusu maandishi eh? Inatengeneza ka feeling fulani. Kwa hiyo first of all ukishajua colors ambazo unataka kuzitumia, then you go to editing. Sasa kwenye kuedit, Madam Deco, usikae kimya kwa sababu this is you. Six ways of decorating your home. Tuweke Kiswahili, tuweke Kiingereza. Kiswahili. So means we need to rearrange. Kwa hiyo tutafanya hii irudi nyuma, hii iende mbele. Kwa hiyo itakuwa njia sita. You need the six comes after eh? So tunaanza na hii, tutasema njia sita, then the six will come, right?
Sita toa sasa, si six six figure.
Eh. Hii si we move it.
Yaani sita toa inakuwa sita mbili.
Ita move hapa.
Sita maneno toa.
Yaani tutoe neno lililoandikwa sita.
Hiyo ya namba
Ehe, I hear you. Tutaifanya itakuwa kama vile kusisitiza. So actually not only kusisitiza, hii kwenye design inaongeza userious wa kitu. Kwamba njia sita and you see the six there. Now we can even change this into different color ili kutengeneza userious. Let's say we can do color red because color red is warning, danger. Kupamba nyumba yako. Kupamba nyumba yako. Alright. Now arrangement ni kwamba tumeweka nyumba yako imekuja hadi chini, right? So I can even ni adjust. Una hold hichi cha mwisho hapa, then you pull it. So sorry.
Au tufute ya kupamba nyumba.
Hapana. There.
Ah.
So I can no. Now another thing ni kwamba ways to decorate your home. Njia sita za kupamba nyumba yako. I can tap onto this. Hii sasa kwa sababu this is not us, then let's just put something about us. So naandika to Instagram at account inaitwaje?
Blessing
Blessing underscore you mean?
slash Dash pale.
Yes. Blessing Blessed
Deco bila space.
Bila space. Haya. So Blessing Blessed Deco hii kwa sababu we need to pull it ije mbele. Yeah. Tunaanza karibia karibia. So this is how you go and on and on and on. Zote unazibadilisha. You get it?
Na kubadilisha kama hii hapa, hiyo background kubadilisha.
Now okay. Ndio nilikuwa nataka kukwambia kama ni background, see me tapping here. Umeona ime highlight eh? If I pull like this, sorry. Hii nilo highlight, ukiona ina hichi hapa, unaona ina sorry. Resize page. Yeah. Ukidouble tap itatokea hivi. Means kuna picha iko juu, umeona hii picha? Ukidouble tap kwa natafuta, umeona?
Leo ndani ya picha nyingine.
Yaani kuna picha imekuwa nyuma ili maandishi yawe mbele. So hiyo picha unaona hata ukirotate ina change, eh? Means kuna picha imewekwa nyuma ya ili make sense. Kwa hiyo can even change that picture ukaweka picha nyingine unayoitaka mwenyewe.
Unaweza ukarudia.
Okay.
Kuna cancel
Yani yes, una double tap. Mfano hii picha unataka kuchange, you double tap. Uki double tap itakuja hiyo picha, so utaiona picha iliyopo. Kama hujavutiwa, you can change the picture na kuweka picha nyingine by delete that picture. Uki delete, you can drag another niweke. Huko hamna picha nyingi za kuweka, so I can labda tuangalie kwenye element. Kwenye element tutachagua picha from here. Let's say deco. Kwa unavyoanza kuedit usichague sana picha zenye nani. Usichague design zenye pictures. Picha kuedit kunazingatia vitu vingi. Kitu kilichoko mbele kionekane na picha yako nyuma iwepo. So deco tume deco hizi hapa. So kuna videos, picha ni wapi?
Hiyo sio
zile zina crown.
Oh, photos hapa, sorry. Na umeona eh? So I can choose any of this na I can drag it ikakaa hapo. Umeona kama imetokea kwa nyuma eh?
Yes.
Umeiona eh? Yeah. Hiyo nyuma umeiona? Na if you want to see it clearly, umeiona eh? So I can even squeeze kule au nirudishe huku, either way. But yeah. Na sasa you need to make sure color yako isifade ili unachokifanya kionekane. You need to make sure hichi kilichoandikwa mbele kinasomeka. You need to plan it well and script it well, kwa sababu mind you, color palette harmony, zingatia rangi zako. Yani you need to make sure heading ikae vizuri. Na hata kama hapa ni maandishi, haya maandishi ni mengi lakini ni machache kutoa maelezo. Rangi inaongeza muonekano wa nyumba kwa 60%. Unaweza ukayafanya madogo sana au mengi sana. So you need to plan it well before you go and start editing.
Teacher, it's good to use that one of video. Yani, kwa mfano mimi hizo nandu tano hizo huwa nazisoma sana Instagram. Nakutana na nandu za ku scroll kusoma story.
Lakini una mpango nazo.
Sasa ndo nakuuliza. Yaani katika content au ile ya mtu anaweza akachoose one kwa ajili ya page yake.
Okay, so honest opinion, video.
80%.
Video zina convert kuliko hizi. Hizi zinatengeneza, it's lovely to just read the information, but
Mtu ambaye amerelax anakaa akae mpaka anataka kuchukua bench ndio angalie picha.
yeah. Now
Nasema kwenye colors kuna rangi za aina zote au inategemea na picha? Kwa sababu hapa tumejaribu kuchagua hii picha, kuna color naitafuta sioni.
Kwenye hiyo design uliochukua.
Tulichokuwa tumechukua.
Hebu nione. Hapo color sasa inabidi utaalamu, inabidi utafute color. Hapo unatengeneza color, ukitaka kijani unaitengeneza mwenyewe hapo hapo. Kazi unayo.
Badilisha picha inaweza ikasaidia.
Designing is you can change the picture. Inawezekana. Kwa designing ni ngumu kifupi.
Mfano mimi hizi color nilizozichagua, yaani mimi ni mpenzi wa kijani blue.
Bora umejua kuchagua.
Kwa hiyo napenda peji yangu ionekane kama hivi.
Yeah.
Kwa mfano kuna hii page hapa. Hii hapa. Hii hapa. Yaani always napenda kipindi kile nimeingia nilikuwa na soma page, yani hizi color nazipenda.
Sasa instead of kuweka hii, angetengeneza hii. Yaani unajua huwezi kuweka tu logo yako pale, so what? Yaani it makes sense. Ungekuwa unatengeneza hizi. Hii hapa mtakumbuka namna ya kuijaribishia.
Customize
So kuna AI, kuna hii mazoezi.
Canva.
Carousel. Ukimaliza carousel, naomba nirudi nyuma kabisa. Ukimaliza carousel, Halima, try something else. Quotes. Na napenda kusoma quotes mtandaoni. Yeah? Let's try to create our own quote. So quote ni quote. Ni quote, eh? Quote, right? Quote. Ehe. Now with quotes, hizi quotes, you quotes, eh? Let's try to create a quote. Mimi nimesearch. Unakumbuka kwenye Canva ni kusearch tu, eh? You need to know what you want to do, then una search. So mimi nimesearch quote. Kuna quote ya huyu dada anaitwa Henrietta Misho anasema, "Our research showed that people feel optimistic about technology's impact on the future when the impact goes hand in hand with climate solution." Hiyo ni quote yake. Tunaangalia ambayo inatubeba vizuri. Tunaendelea kuscroll. When you see hujaona unayoitaka, you can be specific zaidi kwenye search. Quote healthy, quote tailor, quote evil, beauty. E.
Ile ambayo
A discipline is choosing between what you want now, what you want most. Sasa unaangalia quote ambayo unataka kuitengeneza. Ukitengeneza sasa hivi hapa Zainab atasema, "Wewe dada, kwani hutaki tena kutupa kazi? Ishakuwa designer." So you can pick any unayotaka and customize as tulivyofanya tu. Na hii ni rahisi kucustomize, hata ichukui masaa mawili. You tap this edit, edit, maliza. Know what you want to say, unaandika tu. Be the change you wish to see in the world, hivyo.
Yaani kwa maana unachukua hiyo alafu unabadilisha maneno na kwa kwako.
Hey.
Mwalimu, hata hilo jina unaweza kubadilisha bila shida, sio?
Anything you change. Yani everything hapa ni customized. You can change how you want it. Na there is something else ambacho I can interest you with. Not quote peke yake. Hilda, let's search something else. Let's be a little bit wild and let's search something crazy. TWEWEET. Tweet, yeah? Tweet ni zile za Twitter, eh? Haya, let's see. This is amazing, yeah?
Hii nzuri sana.
So you can put your profile picture here, your name, username, ukaandika hizi vitu. You can just do this. Mimi kwenye, yeah.
T W
Tweet.
Wanafanyaje?
It's just here.
double E.
Sio lazima uwe na
ndio maana nasema
Double
una scroll Twitter.
ni fake account hiyo, fake account.
Eh? Fake, yeah. So you can, unaona hii? Tweet TW
Tweet tu ile ya Twitter.
Ehe. So hii picture unaweza ukaichange pia, Hilda. Hii tweet unaweza ukachange tweet, jina ukabadilisha, username ukabadilisha na ujumbe
Badilisha. Nilikuwa najaribu hii ya kuweka picha nyuma, nimefanikiwa.
ukabadilisha. Wow, yeah.
Hii hapa. Picha yangu
Haya.
Kwenye hizo nani slides.
hiyo iliyokuwa na
Let me try to edit this one, right? Let me try to edit this one, alafu naiposti. Na sio nitaipataje huko? Haya. So kwenye kuedit, Alima, it's the same. Emily Dark, that's the name, right? So I tap Emily Dark ili to edit sasa. Kwenye Emily, that's my name.
At dash dash, that's my username. And the profile picture, that's me. Now I go with Emily Dark. Yes, as simple as that. Emily Dark, double tap. Now let's write Shams, Shumusu, Shams. Ehe, Shams. Alafu namalizia Ramadhan. Hapo chini tukishabadilisha Shams Ramadhan, tunakuja kwenye username. Umeona elimu ilivyo nyepesi eh? Hey, you tap here afu unaandika @dukahuru, watakukoma eh? Haya, Duka Huru, done. As simple as that. Unakuja hapa chini. Haya, ujumbe wangu unasema tu hivi. Ujumbe wangu unasema light ungejua wa na yo p t a wafanya biashara usinge wahukumu ukiona. Haya, my simple tweet is that light ungejua wanayopitia wafanyabiashara usinge wahukumu ukiona wafanyavyo mitandaoni. Done.
Picha.
Ehe, picha I just tap. Nikitap picha umeona eh? So the same way, kwa sababu tuko hapa, all I do is I upload. Either you can upload kwa wale online ambao wanafuatilia online, ngoja niwachoree hapa. You can either upload here or you can go and search kwenye element. Ehe. So kwa sababu hii ni picha ambayo I want to use as an Shamsi, tuna upload. Kwa sababu kwenye kuupload sina, I can just go with any picture ambayo nitaikuta huku. Actually see kwenye nijaribu kuupload file kwa huku picha sipo. Okay, images. Naona ya Yusuf tu. Nimweke huyo eh? Haya, Yusuf mependo huku. Sawa, ngoja inapanda hiyo, kishapanda. Now I drag this picture there. Kame noga eh? Tena ukidownload ukishare mtu anasema ah, design vizuri. Kachukua kwenye nani tu bwana, sikuchosha.
Asante. Nashukuru na
Kwa hiyo I think hii ni best hata kwenye quotes, food tips, designing tips. Unaonekana professional, safi, clean, si ndio eh?
Eh, yani inasaidia kwenye page yako mtu anasema hii page safi.
Safi, yes, kwa hizi tweet. Unakuwa unatumia hizi tweet tu unaandika hapo chini hivi. Na hii naipost sasa hivi ujumbe na upost kweli. Watu wanaku
Onyesha hiyo picha sasa, picha.
nitaichange, si sio simu yangu hii. Nitapost hii hichi kiujumbe hichi. Mnawahukumu sana. Mngekuwa mnajua marejesho walionayo.
Mwalimu, nimeona pia kuna watu ambao yaani jana kuna page nilikuwa napitia.
Eh.
Nikawa kuna mtu ambaye anapost, yaani kaisha design kila siku lazima ni post content. Ukienda kwenye upande wake wa kulia, yani content ya kwanza ni video, katikati ni video
Picha.
Eh,
anafundisha au anaongea, katikati ameweka maneno, alafu huku mwishoni ameweka labda bidhaa anayouza, kama anapika ameweka chakula chake, katikati ni maneno tu, huku ni video tu.
au reels.
Eh.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda ni mpangilio every day, ukienda page imepangwa vizuri.
Hivi hiyo unaifanyaje?
Sasa sana. Au kuna ile anaweka
Si ndio hivyo sasa?
Ratiba tu.
kuna ile anaweka herufi yake kama wapa alishawahi kufanya hivyo, anaweka
Si ndio hivyo? Yaani kashajipangilia mpangilio wake wa kila siku. Maanake post
Yaani
herufi zake
nyingine
ninachokiuliza, kwa nini nakaa huku video katikati picha
katikati ya inakuwaje? Nishatengeneza.
Okay, ngoja nikuonyeshe. Nilikuwa namwangalia dada mmoja anaitwa Beatrice, Beatrice Awareness.
unapangaje?
Ukiangalia hapa, angalia post yake. Yaani huku video ziko upande mmoja, katikati ni maneno maneno, afu huku mwishoni ni kazi.
Unaona video zote zipo upande mmoja, yani ukishuka, yani una haja ya
Sasa ni wajibu kitu. Kwenye ukitaka kufanya biashara mtandaoni, jambo la kwanza, usifanye kitu ambacho kina consume sana. Kama haki consume time, do it. Jambo la pili, muonekano wa account. Muonekano hausaidii kitu.
Nachoka mimi.
Choka mtoto mwandamu. Mara nyingi mambo ambayo tunasema ni mazuri ni mambo ambayo unayapenda wewe. Mind you, account sio ya kwako, ni ya wateja.
Sasa na mwalimu nakuuliza swali.
And it's okay, Hilda, niulize.
Yule dada nani yule anaitwa nani? Esther Detu yule.
Eh, Mbona
Esther Detu. Kwa aina ya content ambazo anafanya, si inabidi profile yake iwe clean kama anavyoiweka hivyo au
Iwe safi,
Now, depends na nature ya kazi unayoifanya.
fanya.
Ndio account yako itakuwa na muonekano, haimaanishi ni msafi.
Lakini inavutia. Yaani unaweza ukajikuta unatamani uendelee kuangalia.
Simple, simple. Ushawahi kumuungisha kumpa hela? Hujawahi kumpa hela? Yes. Yaani ubaya wa kwamba anayevutiwa na akaunti ni mtu ambaye hakulipi. Anatizama kwa muonekano inanoga sasa, inapendeza, lakini wateja wengi hawaangalii, kwa sababu hata wateja wako wengi unawashonea, Madam Halima, wateja wako ni classic, hata wana mpango na mtandao. Means ikitokea siku amekaa mtandaoni, ataangalia Gerson Msigwa akasemaje, ataangalia watu wanao kina Millard kina nani. Akikutana na akaunti yako atasema eh, nzuri mashallah, afu ataweka simu chini. Kwa hiyo tunataka tufanye nini sasa? Muonekano haumati, tunaangalia wale wateja wanataka kisemwe kitu gani.